Team.
Oh, no, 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 no. We're not a team.
We're not a team.
Karibu tena ndani ya ulimwengu tupendwa wa vibandaumiza. Na leo tunarudi tena katika ulimwengu tupendwa wa MCU na tutakuwa na review ya movie ya The Marvels ambayo toka mnamo mwaka 2023. Na movie ya The Marvels sasa ni kama movie ya Captain Marvel Part 2 na vile vile ni kama movie ya Miss Marvel season ya pili. Na kwa ujumla sasa hii movie yetu ya The Marvels inadili na matatizo ambayo yalisababishwa na Captain Marvel katika movie ya Captain Marvel ya kwanza. Yani badala ya Captain Marvel aka Carol Danvers kumdhibiti kamanda wake wa Star Force huyu anaitwa Yon-Rogg, aliamua kwenda moja kwa moja katika sayari inaitwa Hala ambayo ni sayari ya jamii ya watu wa Kree, na aliamua kuivunja au kuiharibu Supreme Intelligence. Na kwa wale washikaji sasa ambao wanaofahamu vizuri ulimwengu wa MCU, tunafahamu Supreme Intelligence ilikuwa ni kiongozi au ilikuwa ni kiongozi ndani ya Kree. Na Supreme Intelligence sasa ilikuwa ni AI system aka akili bandia aka Artificial Intelligence. Na baada ya kuanguka sasa kwa utawala wa Supreme Intelligence ndani ya sayari ya Hala aka ndani ya jamii ya watu wa Kree, hii kitu ilisababisha civil war kati ya watu wa Kree ndani ya sayari ya Hala. Na hii civil war sasa ilisababisha sayari ya Hala kuharibika vibaya sana, na vile vile sasa kuingia katika ukame wa hali ya juu, na vile vile hali ya hewa ndani ya Hala kuharibika vibaya sana. Na huku kuharibiwa sasa kwa Supreme Intelligence na vile vile kuanza kwa civil war ndani ya sayari ya Hala kulitokea zaidi ya miaka 30 iliyopita. Yani in short sasa ili movie yetu ya Captain Marvel ilitake place kati ya mwaka 1994 au mwaka 1995, na katika ulimwengu wa MCU sasa hii ni zaidi ya miaka 30 iliyopita. Na hapa sasa ndo tunakutana na kiongozi shupavu ndani ya jamii ya Kree aliyekuwa akiitwa Dar-Benn. Na Dar-Benn sasa katika jamii ya watu wa Kree alikuwa ni kiongozi anayefuata baada ya kuanguka kwa Ronan the Accuser, na vile vile alikuwa akiibeba nyundo ya Ronan the Accuser. Na kwa upande mwingine sasa Dar-Benn alikuwepo kipindi kile Carol Danvers aka Captain Marvel alipovamia Hala na kuharibu Supreme Intelligence. Na kutokana na hilo sasa wakawa wanamuita Carol Danvers aka Captain Marvel the Annihilator, yani kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili kiangamizi au mwangamizaji. Na vile vile katika jamii ya watu wa Kree kila mtu alikuwa akimwogopa Carol Danvers aka Captain Marvel, na vile vile kila mtu alikuwa akimchukia Captain Marvel aka The Annihilator. Na kwa upande mwingine sasa Dar-Benn alikuwa na mpango wa kusolve matatizo ndani ya Hala kwa kuua ndege wawili kwa kutumia jiwe moja. Yani alikuwa na mpango wa kusolve tatizo la hewa, la maji pamoja na jua ndani ya Hala, na vile vile kumuumiza Captain Marvel aka Carol Danvers aka The Annihilator. Kwa mfano mzuri, sayari Hala ilikuwa na matatizo ya hewa, na ilikopata hewa sasa Dar-Benn alikuwa na mpango wa kwenda katika sayari moja hivi inaitwa Tarnax, ambayo sayari walikuwa wakiishi jamii ya watu wa Skrull. Na kama tunakumbuka sasa katika movie ya Captain Marvel ya kwanza ile, Carol Danvers aka Captain Marvel mission yake kubwa kabisa ilikuwa kuwasaidia hao watu wa Skrull. Na Dar-Benn alikuwa akiamini kitu kimoja, kama akienda katika sayari na kuchukua hewa na kuangamiza watu wa Skrull, basi bila shaka atakuwa kawasaidia watu wake, na vile vile atakuwa kamuumiza Carol Danvers aka Captain Marvel aka The Annihilator. Na kwa upande mwingine sasa Hala ilikuwa matatizo ya maji. Kumbuka sasa Hala ilikuwa katika hali ya ukame, na ili kupata maji sasa alikuwa na mpango wa kwenda katika sayari moja hivi inaitwa Aladna. Na Aladna sasa ni sayari ambayo zaidi ya asilimia 99 ilikuwa ni maji, na kwa upande mwingine ilikuwa ni sayari ambayo Carol Danvers aka Captain Marvel alikuwa na mchumba wake mmoja hivi alikuwa akiitwa Prince Yani. Kwa hiyo Dar-Benn alikuwa akiamini kitu kimoja, kama akienda na kuchukua maji ya sayari ya Aladna atafanikiwa kuwasaidia watu wake, na vile vile atafanikiwa kumuumiza Carol Danvers aka Captain Marvel. Na kwa upande mwingine pia tunafahamu kitu kimoja kuwa hii sayari ya Hala, makazi ya watu wa Kree, ilikuwa inakufa kwa sababu jua lake nalo pia lilikuwa linakufa. Na kwa wale wasikojua jiografia au wasikojua biolojia tunafahamu kuwa chanzo cha uhai ndani ya galaxy ni jua. Na ili kusolve hili tatizo ndani ya Hala, Dar-Benn alikuwa na mpango wa kwenda kuliiba jua kutoka katika Milky Way Galaxy au galaxy ambayo dunia nayo pia ilikuwa ikiishi. Na hii kitu sasa, kama Dar-Benn akifanikiwa kwenda kuiba jua ndani ya Milky Way Galaxy, inamaanisha uhai ndani ya dunia hautokuwepo tena.
Na kama nilivyosema sasa, Dar-Benn akifanikiwa kufanya hivi vitu atafanikiwa kuokoa maisha ya watu wake wa Kree ndani ya Hala, ila vile vile atafanikiwa kumuumiza Captain Marvel aka Carol Danvers aka The Annihilator. Na kumbuka sasa, ili Dar-Benn aweze kusafirisha bidhaa zote hizi za hewa, maji pamoja na jua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima awe na uwezo wa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kumbuka sasa, dunia yetu hii ipo katika galaxy moja hivi inayoitwa Milky Way Galaxy, ila kwa upande mwingine sasa hii sayari ya Hala ipo katika galaxy moja hivi inayoitwa Greater Magellanic Cloud. Na ili kufanikisha hichi kitu sasa, Dar-Benn alikuwa akihitaji kifaa kimoja hivi cha zamani ndani ya Kree Empire ambacho kilikuwa kinaitwa Quantum Bands au Quantum Mega Bands. Na Quantum Mega Bands tuliona kwa mara ya kwanza kabisa katika TV show ya Miss Marvel. Na kwa wale washikaji sasa ambao wamefanikiwa kucheki TV show ya Miss Marvel, tunafahamu kitu kimoja, kwa hizi Quantum Mega Bands zilikuwa zina uwezo wa kutumika kama silaha, ila vile vile zilikuwa zina uwezo wa kutumika kufungua poto kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine. Na ndio maana sasa wale majini wa ukoo wa Clandestine walikuwa na mpango wa kutumia hizi Mega Bands kuhama kutoka ulimwengu wa dunia yetu na kwenda katika ulimwengu wa majini ambao ulikuwa ukiitwa ulimwengu wa nuru. Na tukirudi sasa katika Quantum Mega Band, siku zote huwa ni bangili mbili, na bangili ya kwanza kabisa iligunduliwa na Aisha mnamo mwaka 1942 ndani ya temple pande za India. Na mara ya kwanza kabisa tulivyoona hii bangili tukafahamu kuwa kuna uwezekano mkubwa hii bangili ikawa na connection na Kree Empire, kwa sababu bangili iligunduliwa katika mkono fulani hivi ambao ulikuwa na rangi ya blue. Na kama tunavyofahamu sasa, jamii ya watu wenye rangi ya blue ndani ya galaxy au ndani ya ulimwengu wa MCU bila shaka ni watu wa Kree. Na vile vile tuligundua kitu kimoja kuwa Aisha alikuwa ni mama wa bibi yake na Kamala Khan, na mpango mkubwa kabisa wa Aisha ulikuwa ni kutumia hizi bangili na kuhama kutoka katika ulimwengu wao wa dunia na kwenda katika ulimwengu wa majini huu unaoitwa ulimwengu wa nuru. Yani in short, sasa tuligundua kitu kimoja kuwa Aisha alikuwa ni jini kutoka katika ulimwengu mmoja hivi unaoitwa ulimwengu wa nuru, na vile vile alikuwa ni memba wa jamii moja hivi inayoitwa ukoo wa Clandestines. Ingawa baadaye kabisa ndani ya TV show ya Miss Marvel tuligundua kitu kimoja kuwa wa majini sasa wa ukoo wa Clandestine wana connection moja hivi au wana connection na jini inayoitwa X, in short aka X-Men. Na hizi information mbili sasa zilisababisha watu kuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Je, Kamala Khan alikuwa ni jini au Kamala Khan alikuwa ni mutant aka member wa X-Men? Na tukirudi sasa katika movie yetu ya The Marvels, tunafahamu kitu kimoja kuwa Dar-Benn alikuwa akizihitaji bangili zote mbili hizi kufungua poto ili kusafirisha bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kama tunavyofahamu sasa, bangili moja ilikuwa iko duniani, na kwa bahati nzuri bangili ya pili Dar-Benn pamoja na wenzake walifanikiwa kuipata ndani ya galaxy. Na hii situation sasa ya watu wa Kree Empire kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta hii Megabend ilisababisha matatizo makubwa sana ndani ya galaxy, na matatizo sasa baadaye ndio yalikuja kusababisha quantum entanglement kati ya Kamala Khan, Carol Danvers pamoja na Monica Rambeau. Na quantum entanglement sasa ndio ambayo ilikuwa ikisababisha switching ya Kamala Khan, Carol Danvers pamoja na Monica Rambeau. Yani in short sasa kila mmoja wapo akitumia nguvu, hawa wote walikuwa wakibadilisha nafasi ndani ya galaxy. Kwa hiyo sasa madhumuni makubwa kabisa ya kukutana kwa mara ya kwanza kwa hawa wadada watatu ilikuwa ni kusolve tatizo hili la quantum entanglement. Ila baada ya kukutana sasa waligundua kitu kimoja, kuwa tatizo kubwa lilikuwa sio quantum entanglement. Tatizo kubwa ilikuwa jinsi gani ya kumzuia huyu kiongozi wa Kree Empire anaitwa Dar-Benn. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, hawa dada watatu walifanikiwa vipi kumzuia Dar-Benn kutoka katika Empire inayoitwa Kree Empire? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya Ulimwengu wa Vibanda Umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na kwa wale washikaji sasa ambao wana mpango wa kutuma tip mbalimbali, kuna namba ya simu hapo chini na kiasi chochote kile kitakuwa appreciated. Na sini ya kwanza kabisa inatupeleka katika sayari fulani hivi ambapo tunakutana na Dar-Benn pamoja na kundi lake hili la watu wa Kree wakiwa na mpango wa kutafuta hii quantum bend. Ila kwa bahati mbaya sasa wanapata quantum bend ya mkono mmoja, na kama tunavyofahamu sasa bangili nyingine ilikuwa duniani na kipindi hicho ilikuwa ikimilikiwa na Kamala Khan kama tulivyoona katika TV show ya Miss Marvel.
Na kama nilivyosema mwanzo, sasa madhumuni makubwa ya Dar-Benn pamoja na Kree Empire ya kuzitafuta hizi Quantum Bend ilikuwa ni kufungua poto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndani ya galaxy. Ila sasa kwa bahati mbaya poto ambazo zinafunguliwa kutumia hizi Quantum Bend zilikuwa hazifungi na vile vile zilikuwa zinaachia nishati ndani ya galaxy. Na kwa lugha ya mashenzini sasa hii kesi ya poto kuachia nishati ndani ya galaxy tulikuwa tukiita power surge. Na kwa bahati nzuri hii taasisi ambayo ilikuwa inaongozwa na Nicholas Fury ndani ya galaxy inayoitwa Seba ilifanikiwa kudetect hii power surge ndani ya galaxy. Kumbuka ni kipindi ambacho Captain Monica Rambeau naye pia alikuwa akifanya kazi ndani ya Seba kama mwanasayansi. Na vile vile pia ni kipindi ambacho Nicholas Fury alikuwa akifanya mawasiliano na Carol Danvers aka Captain Marvel. Na katika mishemishe zao sasa za kutafuta jinsi gani hii power surge inatokea ndani ya galaxy, ndo tunapata hapa quantum entanglement. Na hii quantum entanglement sasa ilikuwa inasababisha kuswichi kwa Monica Rambeau, Carol Danvers pamoja na Kamala Khan. Na kwa wale washikaji sasa ambao walifanikiwa kucheki TV show ya Miss Marvel, tuliona hii switching kati ya Kamala Khan pamoja na Carol Danvers katika episode ya mwisho aka episode ya 6 ya Miss Marvel. Na katika hii scene pia tulimuona Kamala Khan akikutana na Nick Fury kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya Galaxy. Na kama tunavyofahamu vizuri, Kamala Khan alihisi kuwa maybe katika hii scene ni scene ambayo Nick Fury alikuwa anafanya recruitment ya watu fulani fulani ndani ya kundi la Avengers. Na baadaye kabisa tulikuja kugundua kitu kimoja, kuwa hao wote watatu chanzo chao ni nguvu ni kimoja, na chanzo chao kikubwa kabisa cha nguvu kilikuwa ni mwanga. Yani Captain Marvel alikuwa na uwezo kunyonya hii nguvu ya mwanga na kuiachia kama energy, na vile vile Monica Rambeau alikuwa na uwezo wa kuona huu mwanga katika spectrum yote. Na kwa upande mwingine sasa Miss Marvel alikuwa na uwezo wa kubadilisha mwanga kuwa mada yabisi. Na kwa wale washikaji ambao walikimbia chemistry, tunavyosema mada yabisi tunamaanisha kwa lugha mashenzini solid. Na mfano mkubwa kabisa wa mada yabisi au mada ambayo ni solid ni kama jiwe, barafu au mwili wa binadamu. Na hii nguvu sasa ya kubadilisha mwanga kuwa mada yabisi tuliona vizuri katika TV show ya Miss Marvel pale Kamala Khan alivyokuwa na uwezo kubadilisha mwanga kutoka katika bangili na kuwa ngumi. Na kwa upande mwingine pia Monica Rambeau alikuwa na uwezo wa kupaa kama vile Captain Marvel alivyokuwa na uwezo wa kupaa. Na kuna scene hapa tuliona Monica Rambeau alipaa kwa mara ya kwanza kabisa katika movie yetu ya The Marvels pale alipojaribu kumuokoa Kamala Khan. Na baadaye ndo tunakutana na Dar-Benn hapa pamoja na wenzake wa Kree katika misheni ya kwanza kabisa katika sayari moja hivi inayoitwa Tanax. Na hii sayari sasa ni sayari ambayo wakimbizi wa Skrull walikuwa wakiishi, na hii sayari ilikuwa ikiongozwa na empara mmoja hivi alikuwa akiitwa Emperor Droj. Na Emperor Droj sasa tulimfahamu vizuri katika maongezi kati ya Nick Fury na Talos kama tulivyoona katika TV show ya Secret Invasion. Na mpango mkubwa kabisa wa Dar-Benn pamoja na wenzake hawa wa Kree Empire ilikuwa ni kunyonya hewa hii ambayo ipo katika sayari ya Tanax na kuipeleka moja kwa moja katika sayari ya Hala. Na hii ndio sababu sasa walikuwa wakihitaji hii Quantum Bend kwa ajili ya kufungua poto kati ya sayari ya Tanax pamoja na sayari yao ya Hala ili kuruhusu hewa kutoka sayari ya Tanax na kuelekea moja kwa moja katika sayari ya Hala. Na kuchukuliwa kwa hewa sasa kutoka katika sayari ya Tanax inamaanisha huu sasa ulikuwa ni mwisho wa maisha ya sayari ya Tanax. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa wakazi wengi wa Skrull ndani ya sayari ya Tanax walifariki dunia, ila kwa bahati nzuri Captain Marvel pamoja na wenzake walifanikiwa kuokoa baadhi ya wakazi wa sayari ya Tanax. Ila situation nzima sasa ilimuumiza sana Emperor Droj kwa sababu alikuwa anaamini kwamba walikuwa wanakaribia kufanya mkataba wa amani kati ya Kree pamoja na Skrull. Ila kwa bahati mbaya Kree waliamua kushambulia sayari ya Tanax kwa sababu ya uhusiano mbaya kati yao pamoja na Captain Marvel, na hii yote sasa ni lawama kwa Captain Marvel. Na baadaye sasa tulipata kuona cameo hii kutoka kwa Valkyrie, na Valkyrie aliamua kuwachukua wakimbizi wote hawa wa Skrull kutoka sayari ya Tanax na kuwapeleka moja kwa moja duniani katika makazi mapya ya Asgard. Kumbuka sasa Valkyrie kwa sasa alikuwa ni mfalme ndani ya Asgard baada ya Thor kuachia madaraka.
Na baadaye sasa tunaona hapa wakazi wa Hala wakimshukuru Emperor Dar-Benn kwa kuwaletea hewa safi kutoka katika sayari ya Tanax. Kumbuka kama nilivyosema mwanzo, sasa baada ya Carol Danvers aka Captain Marvel kuiharibu Supreme Intelligence, hii empire nzima ya Kree ndani ya sayari ya Hala iliingia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, na hii vita sasa ilisababisha jua lao kuharibika na vile vile kuleta ukame ndani ya sayari ya Hala, na ukame ulisababisha hewa ndani ya sayari ya Hala kutoweza kutumika tena. Na baadaye kabisa tunaona hapa Carol Danvers pamoja na Monica Rambeau wanaamua kuweka tofauti zao nyuma na kuanza kusolve tatizo hili la Kree Empire. Yani kwa nini hasa Dar-Benn kaamua kushambulia hii sayari inaitwa Tanax? Na hapa sasa ndo anagundua kitu kimoja kuwa sayari ya Hala inakufa, na Dar-Benn mpango wake mkubwa ni kusafirisha resources au bidhaa mbalimbali kutoka sayari moja kuelekea sayari nyingine, na vile vile anafanya hivyo kwa kumwadhibu Carol Danvers aka Captain Marvel aka The Annihilator. Na kama aliweza sasa kuingia katika sayari ya Tanax, je, ni sehemu gani nyingine ambayo Dar-Benn ana mpango wa kuingia? Na hapa wanagundua kitu kimoja kuwa sayari inayofuata bila shaka itakuwa Aladna, kwa sababu Aladna ni sayari ambayo asilimia 99 ni maji, na Dar-Benn atakuwa na mpango wa kuchukua maji kutoka sayari ya Aladna na kuyapeleka moja kwa moja katika sayari ya Hala. Na kwa upande mwingine pia Carol Danvers ana connection na sayari ya Aladna, yani in short mchumba wake alikuwa ni mchizi mmoja hivi alikuwa akiitwa Prince Yani kutoka sayari ya Aladna. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa familia ya Kamala Khan ilikuwa ikisafiri kutoka duniani na kuelekea moja kwa moja katika Seba Station kupitia hii lifti, na hii lifti tuliona kwa mara ya kwanza kabisa katika TV show ya Secret Invasion. Na ni kipindi ambacho sasa awapaka aka Flerken ndani ya ulimwengu wa MCU walikuwa wanaanza kutaga mayai ndani ya Seba Station. Na baadaye tunaona hapa Carol Danvers pamoja na wenzake hapa wanafanikiwa kuingia moja kwa moja katika sayari ya Aladna, na sayari ya Aladna sasa ilikuwepo katika galaksi moja hivi inayoitwa Magellanic Galaxy, na ni galaksi moja ambayo pia sayari ya Hala ya Kree Empire nayo pia ilikuwemo. Na cha kuongezea tu, hii Magellanic Galaxy pamoja na Milky Way Galaxy ni galaksi mbili tofauti. Na cha kushangaza sasa, jamii ya watu wa Aladna lugha yao ilikuwa ni kuimba, ila prince wao huyu Prince Yani alikuwa akiongea lugha mbili aka bilingual, yani alikuwa akiongea lugha ya kuimba na vile vile alikuwa akiongea lugha ya kawaida. Na kabla tujakaa sawa, Dar-Benn pamoja na Kree Empire wanafanikiwa kuvamia katika sayari ya Aladna, na hapa tunaona mpambano mkubwa sana kati ya wanajeshi wa Aladna pamoja na wanajeshi wa Kree, ila at the end of the day Dar-Benn anafanikiwa kufungua poto na kunyanyonya maji mengi sana kutoka sayari ya Aladna na kuelekea moja kwa moja katika sayari ya Hala. Na kitu kilichobaki kwa Dar-Benn ni kuingia ndani ya Milky Way Galaxy kwa ajili ya kulichukua jua ili kutoka ndani ya Milky Way Galaxy na kulipeleka moja kwa moja katika sayari ya Hala. Na kwa wale washikaji sasa ambao wamesoma jiografia, tunafahamu vizuri kuwa jua ni chanzo cha nishati ndani ya Milky Way Galaxy. Kwa inamaanisha sasa kama Dar-Benn akifanikiwa kulichukua jua hili na kulipeleka moja kwa moja katika sayari ya Hala, inamaanisha maisha ndani ya dunia hayatowezekana tena. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Dar-Benn pamoja na wenzake baada ya kufungua poto karibu na uso wa dunia, inamaanisha hii power surge nayo pia ilikuwa ikiharibu kabisa hii power station inayoitwa Seba, na inamaanisha kwamba maisha ya watu ndani ya dunia yalikuwa katika hali ya hatari, na vile vile maisha ya wafanyakazi wa Seba nayo pia yalikuwa katika hali ya hatari. Na hapa sasa ndo tunakuja katika misheni mbili. Yani misheni ya kwanza kabisa ilikuwa jinsi gani wafanyakazi wa Seba wataweza kutoroka kutoka katika Seba Station na kuingia moja kwa moja ndani ya uso wa dunia. Na misheni ya pili sasa ilikuwa ni kumzuia Dar-Benn kulinyonya jua hili kutoka Milky Way Galaxy na kupeleka moja kwa moja katika Magellanic Galaxy ndani ya sayari ya Hala, ambao ndiko ambako wananchi hawa au viumbe wa Kree Empire walikuwa wakiishi. Na misheni ya kwanza hii ya kuwachukua wafanyakazi wa Seba kutoka ndani ya Seba Station na kuwapeleka moja kwa moja ndani ya uso wa dunia ilikuwa ni simple, kwa sababu walitumia Flerken hawa kuwameza wafanyakazi wa Seba, na Flerken waliingizwa moja kwa moja katika hii lift ambayo iliwatoa kutoka ndani ya Seba Station na kuwapeleka moja kwa moja ndani ya uso wa dunia. Na sababu kubwa sasa ya kutumia Flerken hawa kuwameza wafanyakazi wote ndani ya Seba ni kwa sababu lift ndani ya Seba zilikuwa ziko chache na vile vile wafanyakazi wa Seba walikuwa wengi. Kwa hiyo njia pekee sasa ni kuwatumia wapaka, kwa sababu wapaka walikuwa na uwezo wa kumeza watu wengi bila kuwaua.
Na misheni ya pili sasa ilikuwa ni kumzuia Dar-Benn, na hapa tulishuhudia mpambano mkubwa sana kati ya Dar-Benn pamoja na wadada wetu watatu. Ila kiuhalisia sasa, at the end of the day, Dar-Benn alifanikiwa kuzipata hizi bangili mbili za Quantum Bend, na kama nilivyosema mwanzo, sasa mpango wake mkubwa kabisa ulikuwa ni kufungua poto na kuruhusu huu mwanga wa jua au ili jua kutoka ndani ya Milky Way Galaxy na kuingia moja kwa moja katika sayari ya Hala. Na tunaona hapa sasa alivyotumia hizi quantum bend mbili kwa pamoja, nishati yake ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba ilifanikiwa kumuua Dar-Benn. Na hapa sasa ndo tunakuja katika pati muhimu sana ya movie yetu ya The Marvels. Yani baada ya Dar-Benn kutumia bangili mbili sasa na kufungua poto, hii poto badala ya kuruhusu mtu au vitu kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndani ya ulimwengu mmoja, ilifungua poto ambayo ilikuwa inaruhusu vitu au watu kusafiri kutoka ulimwengu mmoja kuingia ndani ya ulimwengu mwingine. Yani in short, sasa ilifungua poto ndani ya Multiverse. Na kwa wale washikaji sasa ambao tulicheki hii movie ya Doctor Strange 2 aka The Multiverse of Madness, tulifahamu concept moja inayoitwa incursion, ambayo ni mgongano kati ya ulimwengu mmoja na ulimwengu mwingine. Na hii poto sasa bila shaka kama haitofungwa inaweza kusababisha incursion, yani mgongano wa ulimwengu mmoja na ulimwengu mwingine, na mgongano sasa unaweza kusababisha ulimwengu zote mbili zikuharibika au ulimwengu mmoja kuharibika na ulimwengu mwingine kuendelea kusurvive. Na hapa sasa ndo tunakuja katika sheria ya tatu wa Newton ambayo anakuambia to every action there is equal but opposite reaction. Kwa inamaanisha sasa kama kuna nishati ambayo ilitumika kufungua hii poto, basi lazima tutafute nishati nyingine ambayo itaweza kufunga hii poto. Na hapa ndo tulimuona Kamala Khan akizitumia bangili mbili hizi kumpa energy au nishati Monica Rambeau, na vile vile tulipata nishati ya ziada kutoka kwa Captain Marvel. Na kwa bahati mbaya sasa, ili Monica Rambeau afanikiwe kuifunga hii poto, ilikuwa lazima aingie upande wa pili, yani in short ilikuwa lazima aingie ndani ya ulimwengu wa pili. Na hii inamaanisha sasa kama akifanikiwa kufunga hii poto, inamaanisha Monica Rambeau ataanza kuishi katika ulimwengu mwingine na sio dunia yetu hii namba 616. Na kwa alikoelekea Monica Rambeau nitaelezea vizuri katika review yangu ya post credit scenes. Na kwa upande mwingine pia tunamuona Carol Danvers hapa aka Captain Marvel anaamua kwenda katika sayari ya Hala hii na kwenda kuliboost lile jua ambalo liko ndani ya Hala. Na hii sasa ilikuwa ni promise kwa Dar-Benn kuwa no matter what Carol Danvers aka Captain Marvel ataamua kuwasaidia watu wa Hala kwa kuokoa maisha lile jua lao. Na sini ya mwisho kabisa tunamuona hapa Carol Danvers aka Captain Marvel anaamua kwenda kuishi katika nyumba ile ya Monica Rambeau pamoja na mama yake Maria Rambeau, akiamini kuwa sasa kuwa siku moja Monica Rambeau atarudi tena katika ulimwengu wao aka dunia namba 616. So kwa ujumla, yani movie ilikuwa iko fresh, ingawa watu wengi walidc movie, na binafsi naipa hii movie alama 8 juu ya 10. Na baadaye sasa nikipata nafasi nitafanya breakdown ya post credit scene zetu hizi ambazo zilikuwa ni mbili. Moja ilikuwa ni Kamala Khan na ya pili ilikuwa ya Monica Rambeau. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.